Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tume langu mzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa. Kama bado hujawa mwanafamilia wa channel hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa hivi leo kimetokea kitu kikubwa sana ambacho kimewashangaza watu kwenye tasnia hii ya umbea. Na hii ni habari ile ambayo ilikuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, ile habari ambayo inamhusu mtoto wa Tanasha Donna. Yaani hapo namzungumzia Naseeb Jr ama Naseeb Junior. Huyu ni mtoto ambaye anatoka kwenye familia ya Diamondplatnumz ambaye amezaa na midada ambaye anatoka kwenye nchi ya Kenya. Dada huyu anafahamika kwa jina la Tanasha Donna ambaye ni mwigizaji, ni mwandishi wa habari, pia vile vile ni mtunzi wa muziki sasa hivi, ila kwa sasa anajiandaa kwenye kufanya albamu yake ambayo itatarajiwa kutoka mwaka huu naye pia. Hivyo basi mkawa kula na kusubiri hii albamu ya Tanasha Donna. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kuhusu hili sakata la mtoto wa Tanasha Donna Naseeb Jr. Na nilikuwekea hapo habari ya nyuma ikionyesha wazi kwamba Mama Dangote amjia juu Zari the Boss Lady baada ya kumtukana mtoto wa Tanasha Donna Naseeb Jr. Pia vile vile haikuishia hapo. Pia vile vile Tanasha Donna naye alikuja juu na kulalama kwenye mitandao ya kijamii na kutoa malalamiko yake kwa Zari the Boss Lady baada ya kusikia kwamba yeye amemtukana mtoto wake, kwamba mtoto wake ana sura mbaya. Hivyo basi naye Tanasha kuishia hapo, naye akatoa yaliyo moyoni kuhusu tukio hili la Zari kumtukana mtoto wake, na watu walitoa komenti nyingi sana kuhusu swala hili, na watu walimshangaa Zari the Boss Lady kuona anafikia hatua kama hiyo ya kumtukana mtoto wa mke mwenzie. Sasa sakata la leo bwana limetokea kwenye hii story la kuhusu jambo lile lile la Tanasha Donna, Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wa Tanasha Donna ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Jr. Sasa kitu ambacho kimeshangaza ni kuhusu leo, kuhusu ili tukio la Naseeb Jr ni kuhusu kwamba Zari the Boss Lady amekuja na amekanusha kauli na amekanusha yale yote maneno ambayo yalisikika. Yeye alisikia kwamba yeye amemtukana mtoto wa Tanasha Donna Naseeb Jr kwamba ana sura mbaya na ana sura nzito. Sasa siku hii ya leo Zari the Boss Lady amekanusha na ameomba radhi kwa yeyote ambaye ametengeneza hii klipu na ametengeneza yale maneno ambayo amekuwa yakisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Haya maneno yamekuwa yakisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye page tofauti tofauti za udaku. Haya maneno ya Zari yamekuwa yakisambaa sana, na caption zile za Zari alizoandika kumtukana mtoto Naseeb Jr zimekuwa zikisambaa kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi watu wameona hii ni lahana ambayo inamnyemelea Zari the Boss Lady. Haiwezekani mtoto wa kike amtukane mtoto wa kike mwenzie, yani Zari the Boss Lady haitopendeza amtukane Naseeb Jr ikiwa vile vile yeye ni mke mwenza wa Diamondplatnumz. Sasa watu wameshangaa kuona hili jambo likiwa limeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile Zari the Boss Lady naye amekanusha na amesema kwamba yale maneno ambayo yaliandikwa kwenye mitandao ya kijamii na kuhusu Naseeb Jr kwamba yale maneno yalikuwa sio ya kwake, yani yule ambaye alikuwa anashikilia akaunti yake ya Instagram na akaunti yake ya Twitter, yani hapa nazungumza Zari the Boss Lady, yani yule ambaye alikuwa anashikilia zile akaunti zake, anashikilia zile akaunti zake za Instagram pia vile vile na akaunti yake ya Twitter, amekuwa sometime anakuwa anaandika maneno ambayo hayapo katika kichwa cha Zari the Boss Lady. Basi watu wengi wanakuwa wanaandika haya maneno ili mradi tu kumgombanisha yeye Zari the Boss Lady, pia vile vile na kumgombanisha na Zari the Boss Lady na pamoja na Tanasha Donna. Lakini yale maneno ambayo yaliandikwa yalikuwa sio ya kwake, maybe tu labda ile account ilikuwa sio kwake ama la, lakini yeye Zari the Boss Lady ameweka wazi na kusema kwamba yale maneno yalikuwa sio kwenye account yake, yalikuwa tu kwenye account ya mshabiki ambaye naye anafahamika jina la Zari the Boss Lady, lakini yale maneno alikuwa sio ameandika Zari mwenyewe. Hivyo basi Zari the Boss Lady amekanusha na kusema kwamba yale maneno sio ya kwake, kwa sababu yeye na Tanasha Donna ni watu ambao wanafahamiana na ni watu ambao wamezaa na mtu mmoja, hivyo basi haitopendeza kumtukana mtoto wa mke mwenzie, yani Tanasha Donna aweze kutukana na Zari the Boss Lady, hivyo basi haitopendeza. Hivyo basi Zari ameomba radhi kwa mashabiki wa Tanasha Donna, pia vile vile ameomba radhi kwa Mama Dangote, na pia ameomba radhi kwa jamii nzima inayomzunguka na kusema kwamba yale maneno sio ya kwake. Hivyo basi ameomba radhi kwa yeyote ambaye ili neno lilimgusa na liliona kama sio kitu kizuri, yani waliona kwamba Zari anajinadi na Zari anatafuta kitu ambacho kitakuwa kikimweka juu kutokana na Zari the Boss Lady kwa sasa yupo chini kwenye habari za kikikiki. Hivyo basi ameomba radhi na kwa jamii nzima inayomzunguka. Sasa siku hii watu wametoa comment mbalimbali kuhusu swala hili baada ya Zari kuomba radhi na kusema kwamba yale maneno hakuyaandika yeye mwenyewe. Hivyo basi Zari ameomba radhi kwa jamii nzima inayomzunguka, pia vile vile watu wamepokea radhi hiyo. Kuna kijana mmoja afahamika kwa jina la Vitus Steven anasema kwamba tunashukuru Zari ameweka wazi na kusema sio yeye. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Sixbert Mkude anasema kwamba kweli Zari hawezi kuandika maneno haya. Kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Sinyorita Makwebe anasema kwamba ni kweli Zari hawezi kuandika maneno hayo kwa sababu huyu ni Zari, ni mtu makini sana. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Philbert Mabeo anasema kwamba kweli Zari yani hawezi kuandika maneno hayo. Yani upande wa watu wengi unaandika maneno ambayo yanamfanya Zari aonekane hana makosa. Hivyo basi ukiwa kama mdau pia na wewe hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili la Zari kuomba radhi na kusema kwamba bali maneno yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba sio yeye. Hivyo basi naye hakikisha unatoa comment yako kwenye comment section, pia unaji swala hili kwa kina, pia vile vile hakikisha una like, una share ili zako pia wapate kwa nini ambacho kifanyika kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kwa kama channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.